Naam, leo ni siku nyingine tena tutakwenda kuangalia mbwa mdogo aliyefanyiwa matibabu ya jeraha la sikio, ambaye alipata jeraha hili wakati akiwa amezaliwa akiwa na siku ya 3. Ndo kwanza kama unavyoona hapo alikuwa bado kabisa hata hajaanza kufungua macho. Alipata jeraha hili la kwenye sikio akiwa bandani, banda ambalo lilikuwa lina wavu zenye ncha kali. Sasa bahati mbaya alipokuwa anataka kujinasua kwenye ule mtego wenye ncha kali, akajikuta anapoteza sikio lake moja la upande wa kulia. Nilipata simu ya kwenda kumwangalia na kumchunguza zaidi kama anafaa kushona eneo la sikio au kuondoa sikio mazima. Basi kwa haraka haraka nilipomwangalia mnyama yule, ilikuwa anahitaji matibabu ya haraka ya kuondolewa sikio lake. Na kama unavyoona hapo, tulifanya taratibu za kumuondoa sikio lake ambalo lilikuwa limeshachanika na halikufaa kurudishiwa tena. Kwa hiyo ilibidi tumpatie tiba ya haraka kwa kumchoma kwanza sindano za ganzi, na alikuwa ni mdogo sana, mbwa siku 3. Tukashona vizuri eneo lake la sikio, na hicho ndo kipande cha sikio ambacho tulikuwa tumekitoa baada ya kumshona pamoja na kumpatia tiba ya kupunguza maumivu, sababu bado mdogo sana, ni mbwa wa siku 3. Baada ya pale ya matibabu, basi tukampeleka kwa mama yake ili aweze kupata maziwa ya kutosha, lakini pia tukaenda kumweka sehemu salama tofauti na ile ya mwanzo ambayo alikuwepo ilikuwa na wavuavu zilizosababisha mnyama ku. Na baada ya wiki moja nilienda kumtembelea yule mnyama, maana kuangalia maendeleo yake ya afya. Basi alikuwa naye ashaanza kufungua fungua macho kidogo kama unavyoona hapo. Hapo alikuwa na wiki moja na kama siku 5 mbele. Nilienda kuangalia maendeleo ya afya yake baada ya matibabu, niliona mnyama anaendelea vizuri. Basi baada ya mwezi mmoja tena ikabidi nirudi kwenda kumkagua mnyama.
Huyu ndio yule mbwa ambaye nilimshona sikio kipindi akiwa mdogo sana. Alikatika sikio. Sikio lake lilikuwa limechanika, Liingia kwenye wavu. Ili sikio ambalo lilikuwa zima, afu upande huu ndio ile sikio ambayo nilikuwa nimelikata. Sasa hivi anasikia vizuri, unaona kuna hii sehemu moja ya kuingizia sauti, ila sikio lote lilikuwa limeharibika, ikabidi tulikate na kushona. Lakini sasa hivi anaendelea vizuri. Amefikisha mwezi mmoja. German Shepherd dume. Ni yule yule dume. German Shepherd mzuri sana. Sasa hivi anaendelea vizuri na.